Gilly Bonny Online TV.
Tutazungumza zaidi. Ukiona wanatengeneza vijana feki kujifanya ni wanachadema kwamba wanapinga katiba, kwanza sio vijana wanaotokana na mfumo. Mimi ningekuwa na wasiwasi kama ungesema mwenyekiti wa wilaya fulani, katibu wa wilaya fulani, si nani wa wilaya fulani ametoka, au mwenyekiti wa vijana wa wilaya fulani au mkoa fulani amezungumza anapinga katiba. Kwa kama pia ni wanachama tu, tukubaliane labda ni wana CCM, wapo ni wana CCM tunawajua wanaofanya hii. Lakini kama hata wangekuwa wanachama wetu, sisi ni chama cha kidemokrasia. They are entitled to their own opinions. Wako entitled kwa opinions zao. Lakini hiki chama hakizungumziwi na mwanachama yoyote. Ndio maana ngazi ya msingi ataongea mwenyekiti wa msingi, ngazi ya kata atazungumza mwenyekiti wa kata, ngazi ya tawi atazungumza mwenyekiti wa tawi. Ndivyo katiba yetu inavyozungumza. Ngazi ya wilaya atazungumza mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo swala la kusema eti wanachama wameibuka si wanapinga, that is nonsense. Lakini cha pili, maana yake ni kwamba wanajadili katiba. Na ni vituko kwamba mtu anaenda kupinga katiba alafu amevaa t-shirt ya katiba mpya. Huo si wenda wazimu huo? Yaani wewe unaenda kusema hatutaki katiba, uone CCM walivyo, yaani CCM na intelligence yao walivyochoka. Wananunua t-shirt za CHADEMA, wanatuchangia kwanza. Imeandikwa katiba mpya, alafu anasema napinga katiba mpya. Nilitegemea wavae t-shirt imeandikwa staki katiba mpya. Inge make sense, sio? Kwa hiyo kama wanaenda kujadili katiba, ina maana wako kwenye trend ya toni ambayo imesetiwa na vijana wa CHADEMA. Swala la katiba limeanza kupigiwa chapuo na vijana wa CHADEMA, serikali imelijadili, watu mbalimbali, na hili swala lijajadiliwa tu baada ya kuanzishwa hivi karibuni huu mchakato wa katiba, mazungumzo ya katiba mpya halijajadiliwa tu na CHADEMA. Mmemsikia Jaji Warioba, amekuwa waziri mkuu, amekuwa makamu wa kwanza wa rais, amezungumza kuhusu katiba baada ya sisi kuzungumza, amehojiwa na kipindi cha dakika 45. Mmemsikiliza mwanasheria mkuu mstaafu wa serikali Jaji Werema amezungumza kuhusu katiba. Mmesikia viongozi wa dini wamezungumza kuhusu katiba. Ina maana hoja tuliyoiseti, hoja tuliyoipeleka kwa wananchi imekubalika. Wanaopinga wanajadili katiba, wanaounga mkono wanajadili katiba. Kwa hiyo ni swala la kupima nani wanazungumza, nani wana hoja zaidi kwenye swala hili la upatikanaji wa katiba. Na katika hilo mimi najua ni sisi. Jambo la mwisho umesema jeshi la polisi halina nia ovu, kwamba wanadai hawana nia ovu. Usitegemee kwamba waseme wana nia ovu. Lazima watasema hawana nia ovu. Lakini wewe na mimi na mwingine na Mtanzania aliyeko kule nyumbani, nani ajui kwamba jeshi la polisi chini ya Sirro lina nia ovu na linafanya kazi ya CCM? Unajua tunachukulia mambo kiurahisi sana. Ukisoma hukumu ya Mdude Nyagali, na hili nitumie nafasi hii kuwaambia wanachama wetu wote, kwa sababu kila mwanachama wanayemkamata, awe mwenyekiti wa tawi, awe mwanachama wa kawaida, awe nini, wanakimbia kwenda kumsachi nyumbani kwake. Kuna circumstance maalum za kwenda kusachi watu majumbani. Kila mwanachadema wanaenda kumsachi. Wanaenda wanachukua t-shirt za chama, wanachukua vitabu vya chama. Mimi kwangu walichukua hadi t-shirt ya katiba mpya nyumbani kwangu. Hawa watu wanapokuja majumbani kwenu, tuna taarifa za uhakika kutoka ndani ya jeshi la polisi. Muwe makini wasije wakawawekea vitu vibaya kwenye nyumba zenu. Kwa sababu wanakuja labda sita, wewe wanakuwa na wewe wanne, wanaingia na wewe labda kwenda chumbani au kwenda kwenye vyumba vingine, watatu wanne wanabaki labda sebuleni, wengine wako nje ya nyumba, wanaweza kuchimbia kitu nje ya nyumba, madawa ya kulevya au wakaweka bunduki, wakaweka chochote. Alafu baadaye ukirudi wanasema fukua hapa tumekuta bunduki. Kwa sababu wamefanya hivyo kwa Mdude Nyagali. Wamemwekea madawa ya kulevya, na hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu kanda ya Mbeya imezungumza hivyo kwamba Mdude Nyagali aliwekewa madawa ya kulevya nyumbani kwake na jeshi la polisi. Tuhuma moja kama hiyo ilipaswa waziri wa mambo ya ndani ajiuzuru kwenye nchi ambayo watu wanawajibika. Ilipaswa IGP ajiuzuru, RPC wa Mbeya, si nani yule nani Matei aliyekuwa anasema wamekamata mtu ana madawa ya kulevya, anasema na gramu na nini, alipaswa na yeye awe amejiuzuru. Hiyo ni nia ovu. Nia ovu ni nini? Ni kuja kututeka usiku wa manane, mmevaa nguo za kiraia, mna bunduki. Sheria hairuhusu mtu kushika bunduki akiwa amevaa nguo za kiraia. Mmefunga nyuso zenu, mmevaa socks kichwani. Katika hali ya kawaida, kwa hali kama ile, kama umejihami vizuri, tungeanza kushambuliana, kwa sababu tayari ungeona mimi nimevamiwa na majambazi hapa. Mpaka watu kuja kujitambulisha ingekuwa mmeshaumizana, lakini still hawakujitambulisha. Nia ovu ni nini? Nia ovu ni kutukamata, unamfunga mwenyekiti wa vijana wa CHADEMA kitambaa machoni, huku umemfunga pingu, unamfunga Dr. Rweytama kitambaa machoni, unamsafirisha all the way kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam akiwa amefungwa kitambaa machoni. Haya mambo ndugu zangu yalifanywa na makaburu dhidi ya watu weusi wa Afrika Kusini. Stephen Bantu Biko, mpigania uhuru wa Afrika Kusini, mwaka 77 alisafirishwa mpaka Pretoria akiwa amefungwa hivyo, amevuliwa nguo zote na kilomita zaidi 1190 akakutwa amekufa nje ya hospitali Pretoria. Na ukiangalia umbali wa kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam is almost the same, ni kilomita 1200. Unaposafirisha mtu kilomita 1200 umemfunga kwenye nchi ambayo tunasema ina uhuru. Unapokiuka sheria za ukamataji, unapokiuka katibu mkuu, naibu katibu mkuu amezungumza hapa, unapozuia watu kwenda kwenye mahakama kwenye nchi nyingine ambazo hata Kenya hapa tu jirani yetu hapa, kesi ambayo ina mvuto mkubwa kama ya mwenyekiti, mtu ambaye anaongoza chama kikuu cha upinzani, ingekuwa live televised. Ilitakiwa nyie wakina Ayo, wakina Dampya, si TV zote, Azam, wanakaa pale mahakamani. Na mimi nawahakikishieni kama hii kesi ingekuwa inarushwa live, Watanzania wangekuwa wanafuatilia, kwa sababu hii kesi wanataka kujua nini kinachoendelea. Lakini wanazuia mpaka watu kwenda mahakamani tukushuhudia walioko hapa Dar es Salaam. Kwa nitumie nafasi hii kwa kumalizia kuwataka wanachama wetu, kwanza ni washukuru kwa jinsi ambavyo wameonyesha resilience, wamepuuza vitisho vya kina Sirro. Kwa sababu ungetegemea John ndani ya siku moja amezungumza mkuu wa jeshi la polisi akasema watu watavunjwa miguu, watauawa wakienda Kisutu. Amezungumza RPC wa kanda maalum, si nani, kamanda wa kanda maalum. Amezungumza Ramadhani Kingai, si wa Kinondoni. Amezungumza watu zaidi ya 10, lakini bado watu wetu wamepuuza vitisho hivyo wakaenda pale. Ni jambo la kujipongeza sana, hatuwezi kusema ni jambo dogo. Kwa nawataka wanachama wetu kwa nchi nzima waendelee na maandalizi kila siku mwenyekiti atakapoenda mahakamani, huko kwenye mawilaya, wanaoomba waombe, wanaoandamana waandamane. Usipoweza hata nyumbani kwako, piga picha, jirekodi ukiwa na bango. Tunataka katiba mpya na tunataka mwenyekiti aachiwe. Hii nchi ni ya kwetu sote na sisi ni ya yetu, ni kupata nchi nzuri ambayo kila mtu ataifurahia. CCM atafurahi na sisi tutafurahi, na asiye na chama atafurahi kuishi kwenye nchi hii. Asanteni sana, nafikiri nimejibu yote. Mungu awabariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.